Thabit ibn Bunnan Ahadu ni mmoja katika watu wema ambao waliopita huko.
Aqida Online TV.
Siku moja anawaambia vijana wake, hal tadhkuruna au hal ta'lamuna mata yadhkuruni rabbi jalla jalaluhu subhana, hivi nyinyi mnajua ni wakati gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unitaja mimi Thabit ibn Bunnan? Wanafunzi wale wakasema, ah, shekhe leo watakuwa wamepata uenda wazima au ni Mungu amtaje, wewe umekuona leo Mwenyezi Mungu akutaje. Hal tadhkuruna mata yadhkuruni rabbi, nyinyi mnajua ni wakati gani Mwenyezi Mungu ananitaja mimi? Vijana hawa wakaona shekhe atakuwa labda akapata uenda wazimu. Vijana wote wakakaa kimya, akawaambia ana sauallimukum wahida shay, mimi nitakwambia ni jambo moja. Akawaambia kwamba wallahi ana a'lam au ana a'rifu mata yadhkuruni rabbi jalla jalaluhu subhanahu, mimi najua ni wakati gani Mwenyezi Mungu huwa akinitaja. Akasema hina ma adhkuru rabbi fa innahu yadhkuruni, ninapomtaja Mwenyezi Mungu basi na yeye Allah hunitaja, wala dhikrullahi akbar, utajwa Mwenyezi Mungu ndio wa juu zaidi kuliko wewe unavyotajwa na kiumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika hadhara yake na malaika wake, anasema inna fulana ibn fulan, hakika fulani mtoto wa fulani ananitaja, basi fadhkuruhu bil khairi, malaika wangu wote mtajeni kwa kule kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Jambo la dhikri Waislamu sio jambo dogo. Ndio maana wanazuoni wa ilmu ya tasawuf wao wakaona katika jambo hili, kwa sababu moja kasighatul mubalagha, fadhakaru Allah dhahiran wa batina, wakamtaja Mwenyezi Mungu kwa dhahir na wakamtaja Mwenyezi Mungu kwa siri, kwa sababu jambo la dhikri sio jambo dogo. Dr. Ali Muhammad Ali ana maneno pia, yeye anasema wallahi hunaka fihi thalath mawatin anna Allah subhanahu wa ta'ala yusalli ala abdihi, Mwenyezi Mungu ana sehemu tatu humsalia mja wake kama anavyomsalia Mtume Muhammad. Maneno haya tukiyazungumza watu wataona ah, vipi bwana ingia katika kufuru? Si kufuru, ndio wanazuoni wamezungumza hivyo. Anasema hunaka fihi thalath mawatin, kuna sehemu tatu, anna Allah subhanahu wa ta'ala yusalli ala abdihi, Mwenyezi Mungu anamsalia mja wake kama yusalli ala habibihi Muhammad, kama Mwenyezi Mungu anavyomsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza ni sehemu gani? Anasema fi dhikrillah, unapomtaja Mwenyezi Mungu pia Allah anakusalia kama anavyomsalia Mtume Muhammad. Lakini wewe unasaliwa na Mwenyezi Mungu, lazima umsalie, mtaje Mwenyezi Mungu, lakini mtume anasaliwa na Allah bila hata kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni utukufu Mwenyezi Mungu kampa Mtume Muhammad, hafidha ilahu karamatan li Muhammad. Huu ni utukufu Mwenyezi Mungu ameshampa nani? Mtume. Na Mwenyezi Mungu muhifadhi utukufu wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu gani Mwenyezi Mungu anakusalia? Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Enyi Waislamu, nyinyi ndio mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanazuoni wa ilmu ya usul at-tafsir wanasema idha ata an-nidau, Mwenyezi Mungu anapoleta maana ya kuita enyi, jambo la kwanza inakuwa yushiru ala maana at-ta'addub. Mwenyezi Mungu pia viumbe wake mawaumba, lakini Mwenyezi Mungu bado viumbe wake anawapa heshima. Utaona ndani ya Qur'ani kule Mungu anamuita ya Ibilisa. Kwa nini kusema Iblis? Ya Ibilisa ma manaka an tasjuda lima khalaqtu biyadi. Mungu angesema tu wewe Ibilisi, lakini ya Ibilisa kama nambembeleza, kaanna Allah muftaqir wa huwa ghairu muftaqir, antum fuqara'un ila Allah. Mungu anatufundisha adabu Waislamu.
Aqida Online TV.